Wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Nabii wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni siku nyingine tena tumeingia katika viwanja hivi ambazo kila saa mimi nasema hapa ni viwanja ya kuweza kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu na kuweza kujadiliana na umma na kuweza kuangalia ni njia gani iliyo ya sawasawa na ambao mwanadamu anafaa aifuate ili kuelekea kwa Mola wake. Jioni ya leo tuko na kijana hapa, nafikiri leo ndio atatuanzisha. Na kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, sijui unaitwa nani wewe?
Steven Mugo.
Mungu.
Mugo.
Mungu.
Mugo. Hapana.
Mugwe.
MWO.
Oh, Mo. Asante sana. Sijui ni swali gani ungetaka kujua kwa Uislamu ama unatakaje?
Mimi huyu jamaa ndiye ameniambia uzuri. Nilikuwa nauliza uzuri ndio sasa mtu.
Oh, unataka kujua uzuri ya Uislamu na faida yake. Okay. Kwa hivyo yeye kijana anasema anataka kujua uzuri wa Uislamu na faida yake. Hiyo ndio kitu kwanza anataka kujua. Yaani Uislamu na faida gani, uzuri yake ni nini? Kwanza, Uislamu ni dini. Ukisikia neno Islam ni neno la Kiarabu. Ukirudisha katika lugha ya hapa kwetu tunasema Uislamu ama ni kunyenyekea, kujisalimisha kwa amri za Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu akisema mimi ni Muislamu, amenyenyekea, amejisalimisha na ako na amani na Mola wake. Huo ndio unaitwa Muislamu. Kwa hivyo Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na unakuwa na amani na Mola wako. Hiyo ndio neno Uislamu. Sasa Uislamu ni dini ambaye haikuanza sasa. Dini ya Uislamu is old as mankind. Sababu dini ya Uislamu, mwanadamu wa kwanza Muislamu alikuwa anaitwa Adam. Lakini watu wamejaribu sana kuipoteza hii maneno na kujaribu kuandika vitabu ndogo ndogo twa historia. Hata katika syllabus za shule wanaandika katika ukiangalia hata zingine watu wanasoma shuleni wanasema Muhammad was born in 570 AD and he was the first Muslim and the second Muslim was his wife Khadija binti Khuwailid. Hiyo yote ni propaganda na ni urongo, kwa sababu hakuna ushahidi kama hiyo katika vitabu vyetu. Vitabu yetu inasema ya kwamba mtu wa kwanza duniani ambaye alikuwa ni Muislamu ni Adam mwenyewe, na Korani iko hapa inathibitisha, Korani 10:19 mwalimu wangu. Kwanza tumalizane ni kueleza Uislamu ni nini na ulianzia wapi. Hii ya propaganda kusema ati Muhammad ndiye alianzisha Uislamu, hakuna. Muhammad hakuanzisha Uislamu, na manabii wote waliokuja duniani wote walikuwa Waislamu. Hakuna nabii alikuwa wa dini nyingine, na kama kuna nabii alikuwa wa dini nyingine, ningetaka mtu ani challenge aniambie Hassan umedanganya. Huu nabii alikuwa dini hii. Unatoa ushahidi. Mimi nitakutolea manabii kama wanne ama watano wa Korani. Kwa kitabu inasema wote walikuwa ni Waislamu. Haya, naanza na hiyo wa kwanza, nabii wa kwanza Adam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam,
Angalia vile Korani inasema wakati ya nabii Adam, yani huko zamani.
ila kundi moja, wote wanafuata dini ya haki.
Aha. Kumbe watu wakati ya Adam walikuwa ni kundi moja wote, walikuwa ni one group wote wakati wa Adam, na wote walikuwa wanafuata dini moja ya haki. Hiyo dini ya haki ni gani? Korani 3:19.
3:19. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka. Kwa hivyo tunaambiwa watu wakati wa nabii Adam walikuwa kundi moja na walikuwa wanafuata dini moja ambaye walikuwa wanafuata dini ya haki. Hiyo dini ya haki tunapata ni Uislamu. Tunaambiwa ni nini?
Islam.
Ni Uislamu. Kwa hivyo Adam alikuwa Muislamu, Hawa alikuwa Muislamu, watoto wake walikuwa Waislamu tangu mwanzo huko.
Sio hii propaganda ya watu kuambia ati Uislamu ati ulikuja juzi na Muhammad. Muhammad amekuja, amekuta akina Ishmaeli walikuwa Waislamu babu yake, Ibrahimu alikuwa Muislamu baba yake. Kwa hivyo Uislamu umeenea hivyo kwa manabii, na ndio unaona manabii wote wanaambiwa wote walikuwa wa dini moja. Korani 42 42:13 tunaambiwa manabii wote walikuwa dini moja. Wale unajua wale wakubwa wakubwa, wale tutaje wale wakubwa wakubwa ambao wanafahamika sana, tunaongea mambo yao sana: Ibrahimu, Musa, Isa ambaye ni Yesu na Muhammad. Korani 42 43 13
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
inasemaje? Angalia, Muhammad anaambiwa na Mungu, tumekupa sheria ile ile ya dini ile nilimuhusia Nuhu. Yaani wewe hiyo sheria nimekupa ni dini ile ile ilikuwa ya Nuhu,
na tuliokufunulia wewe,
na wewe Muhammad tunakufunulia hiyo hiyo hiyo. Eh?
na tuliowahusia Ibrahimu
Kumbe hata Ibrahimu alikuwa wa hiyo dini, na Musa alikuwa kwa hiyo dini, na Isa.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Yaani Mungu aliwaamurisha wote wasimamishe dini, hakuna kubarikiana mambo ya dini. Dini inakuwa ni hiyo na inakuwa ni Uislamu. Je, huu Uislamu ni sisi tulianzisha ama tuliukuta? Korani inasemaje? 22:78.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, naipigianeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Aha. Endelea.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Aha. Endelea.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii. Endelea.
Yeye Mwenyezi Mungu
Yaani yeye Mwenyezi Mungu si binadamu. Sasa alifanyaje?
alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Unasikia, tangu vitabu za zamani huko Torati, Zaburi na Injili tulikuwa naitwa Waislamu hivyo hivyo. Ndio naona saa hii duniani ukisema mtu akutolee Torati original hakuna. Wewe umeshaiona na macho yako?
Hapana.
Umeshaiona wewe katika masomo yako unatembea, umeshaona Torati original? Ama ukaona Zaburi original? Ama ukaona Injili original? Kwa sababu hizo vitabu zilikuwa zimeandikwa na lugha ya Aramaic. Na hakuna watu wasidanganyane, hakuna hizo vitabu. Hamna. Hizi tunasoma ni tafsiri ya kutolewa kwa Kigiriki. Na Wagiriki inasemekana ndio waliandika vitabu vya kwanza, na Wagiriki walikuwa ni mapagani. Unaona? Original vitabu hakuna. Lakini Korani ukiuliza original ndio hii hapa. Unaona hii pande ya left? Umeshaona Korani wewe? Hebu angalia, unaona hii? Hii imeandikwa lugha gani?
Kiarabu.
Kiarabu. Hii ni original, inatafsiriwa na Kiswahili. Inaweza kuwa original Kizungu, original Kifaransa, original Kikuyu, original Kimasai, original Kiuganda, original Kinigeria, original Kisouth Africa, hivyo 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 kulingana na lugha kabila duniani. Unaona mambo hayo? Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa. Kwa hivyo manabii wote katika Uislamu tunasema wote walikuwa Waislamu, na hivyo ndivyo Mwenyezi kitabu yetu inasema nabii fulani alikuwa Muislamu. Unaona Ibrahimu tunaambiwa hii tuna dini tunafuata ni mila ya nabii nani? Ibrahimu.
Ibrahim. Yeah.
Ibrahimu. Na Mungu ndiye alituita Waislamu tangu vitabu vya zamani.
Zamani.
Na katika hii Korani tunaitwa hivyo hivyo Waislamu. Sasa tuangalie nabii mwingine alikuwa Muislamu. Tusiangalie moja. Ushahidi nataka natafuta watu wawili ama watatu. Korani 10:84.
10:84 kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu na ni kiboko kwa wale walioasi sheria za Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu. Aha. Kumbe hata watu wa Musa walikuwa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Twende kwa watu wa Nuhu. Soma sura ya 71 aya yake ni ya mwisho. Na kukutajia kadhaa ndio ushahidi huo, ushahidi wa sawasawa. Si umesema unataka kujua, unataka kufahamu Uislamu na faida yake. Hapo tutakuja kwa faida sasa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Mola wangu nighufirie mimi na wazee wangu
Inasemaje? Nuhu anasema Mola wangu nikuvulie mimi na wazee wangu.
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu.
Kumbe hata watu wa Nuhu nao walikuwa dini gani?
Waislamu. Waislamu.
Nimetaja Ibrahimu, Musa na Nuhu. Nikutajie wa mwisho. Wa mwisho nikutajie. Unajua Yusufu ule aliuzwa Misri, akawa mfalme huko.
Korani 12 aya 101.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Kisha akaomba dua akasema, Ee Mola wangu,
Aha. Yusufu anaomba dua akiwa Misri. Anasema nini?
hakika umenipa ufalme
Amepewa ufalme kwa sababu alirudi baadaye kama mfalme katika nchi ya Misri.
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Alikuwa anatafsiri ndoto vizuri sana.
Ewe Muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Aha. Twende.
Wakati
Yusufu anasema wakati mimi Mungu nakufa.
wa kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu.
Kwa hivyo anamwambia Mungu, mimi ukinificha mimi niwe nani?
Muislamu.
Na ndio Mwenyezi Mungu akasema kila mtu akufe akiwa Muislamu, si akufe akiwa pahali ingine. Korani 3:102.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakwisha kuwa Waislamu kamili.
Aha. Aha. Unasikia mtu anaambiwa, tunaambiwa tukitoka duniani tuwe tumekuwa wa nani?
Waislamu.
Waislamu. Nafikiri mpaka hapo umeelewa kulingana na vile ulikuwa unataka. Sasa tuende kwa faida. Si umekuwa unauliza faida yake hiyo ya Uislamu. Sasa nimekuwa Muislamu, faida yake nini? Ama nitapata nini? Ama sivyo? Korani 40:40.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Afanye ubaya hata alipo ila sawa na huo uovu wake, na afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Afanyaye ubaya ndiyo. Aha. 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 Unasikia? Muislamu akifanya mambo mazuri, mabaya atalipwa mabaya, na akifanya maneno mambo mazuri, atende wema, ataingizwa wapi?
Yake. Peponi.
Peponi. Unajua ni wapi? Ni paradise. Unasemaga paradise. Kwa sisi tunasema janna. Waislamu tunasema janna. Janna ni pahali ambaye unaenda kupumzika milele, hakuna kuchoka, hakuna kulima, hakuna kusikia, hakuna kutoa jasho, hakuna kwenda choo, hakuna kwenda kukojoa kama vile tunakojoa hapa. Nao hakuna kule, hakuna hiyo. Kule unakuwa na mwili mwingine, Mungu ameumba miili zingine, tunakuwa mnakula, unakunywa na uendi choo. Unaishi milele kwa raha tu. Kila kitu unataka ukitaka matunda aina yote unaletewa. Ukitaka nini? Tena katika Uislamu tunakuwa katika viti, tunakalia katika viti za ufalme katika kule mbinguni. Korani 15:47. Sikia raha ya Uislamu. Ukishakuwa Muislamu sasa, ukiondoka duniani kama ulikuwa mtu mwema, raha kweli kweli. Aha.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Na 15:47.
15:47.
Na tutaondoa mifundo iliyokuwa vifuani mwao,
Yaani ile chuki ya duniani Mungu atakuwa anasema siku ya kiyama ataiondoa hiyo chuki kabisa. Ehe.
na watakuwa ndugu wenye kupendana,
Tena tukiwa peponi hakuna mambo ya kuchukiana kama hapa duniani. Huwa mpendi huyu, huwa pendi kabila hii, huwa anapendi nini, huwa pendi nchi hii, huwa pendi hii. Kule kwa Mungu hakuna hivyo. Ehe.
waliokaa juu ya viti vya kifalme
Unasikia sisi siku ya kiyama sisi tutakuwa wafalme. Tunakaa katika viti za kifalme. Ni raha si raha hiyo?
Raha.
Eh?
Ni raha.
Sema kama unasikia raha hata wewe. Ni raha si raha?
Ni raha.
Tena sio hiyo bado, hebu malizia.
wameelekeana, wanazungumza kwa furaha kubwa,
Tena wameelekeana. Ona unachokuwa kwa Mungu, wewe ni mfalme, yaani umechukua umekalia viti za kifalme, tena za dhahabu tupu. Ehe.
haitawagusa humo taabu wala humo hawatatolewa.
Unasikia? Kule hakuna tabu itakupata tena maisha yako milele, na hakuna kutoka pale. 42:52. Sijui kama ni 44:52. Sikia sasa, bado raha haijakwisha bado. Ngoja nikuonyeshe raha yako, yani ukiwa Muislamu. Si ulikuwa unataka kujua hiyo? Ni mimi najua kitu kishamaliza hiyo unaweza tutasilimu tu. Mimi najua. Unaenda msikitini.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na katika mabustani ya na chemchemu.
Unasikia kuna mabustani na iko na fountains Chemi chemi
Tuanzie 51 mwalimu.
Anzia na 51.
Bila shaka wale wamchao Mwenyezi Mungu watakuwa katika mahali pa amani, katika mabustani na chemchem, watavaa hariri.
Watafanya nini? Aha. Aha. Unasikia? Nguo huko ni za hariri. Unajua hariri wewe?
Haya,
Laini na hariri nzito, wakikabiliana wanazungumza.
aha. Aha. Ndio.
Hivi ndivyo itakavyokuwa, na tutawaoza mahuru aini.
Aha. Unasikia kule kuna wasichana wa peponi. Mungu anasema tutawapatia wasichana wa peponi, wanaitwa mahuraini. Sio hawa duniani, sio hawa duniani. Hawa duniani wataumbwa na kivingine, wale wataingia peponi watakuwa tena nao ni wazuri zaidi, lakini kuna wale wa peponi Mungu anasema amewekea waja wake watakaoingia paradise. Ndio naambia usifanye zinaa hapa duniani. Kwa nini Mungu anasema usifanye zinaa? Kuna wasichana wako. Kwa nini usikunywe pombe? Kule kuna mito ya pombe na mito ya asali. Ama una habari hiyo? Korani 47:15. Kuna mito ya maziwa, mito ya pombe inateremka hivi, mto unaiona. Tena iko tamu kuliko kitu kingine maisha umeshaioja hapa katika dunia. Sikia.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mfano wa pepo walioahidiwa watawa
Mfano wa paradise ambao watu wameahidiwa
wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda
itakuwa hivi. Kuna mito ya maji inateremka stream ambayo sio hii maji tunakunywa tunapata typhoid. Ama unapata amiba. Sio hii hapa. Hii hapa ukunywa mara typhoid mara kwa hospitali, ile hakuna, inateremka hivi, ni pure, ni Mungu mwenyewe ameiweka.
na mito ya maziwa yasiyoharibika
Tena maziwa tunakunywa sio hii inakuwa mala. Saa zingine ukaweka vibaya inakuwa mala. Hapana, ile ni special ya watu wa peponi. Special kabisa. Mito ya maziwa, mto unateremka hivi. Umeshaona kitu kama hiyo?
Mm.
Lakini tunaambiwa wapi iko? Kwa Mungu. Maliza.
na mito ya ulevi yenye ladha kwa wanywa.
Na mito ya ulevi, si ulevi huu wa duniani.
Mm.
Ina ladha. Ndio naona tunakatazwa kunywa pombe hapa duniani. Mungu ametuwekea pombe huko. Pombe hiyo ya peponi tunaambiwa mito ya ulevi ambayo ni ulevi aina gani? Korani 37:45. Sio hii unakunywa hapo unaanza kukojolea watu hapa barabarani ukipigana na watu. Hapana.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Vyeupe vyenye ladha kwa hao wavinywao.
Aha. Maliza.
Tuanze 45 mwalimu.
45 ndio nimekuambia.
Wanazungushiwa glasi zenye vinywaji safi
Ndio hiyo vinywaji za peponi,
vyenye vyeupe vyenye ladha kwa hao wavinywao.
Aha. Zenye ladha.
Kwa vinywaji hivyo
Katika hiyo pombe ya peponi
hautakuwa udhia wala kuondoka na akili.
hakuna mambo ya kutokwa na akili, kwa sababu mtu akilewa sana akili inapotea.
Mm.
Anafanya kila kitu anataka.
Mm.
Anaenda kwa kahaba, anafanya uchafu, kila kitu, si ndio?
Mm.
Lakini kule peponi tunaambiwa kule kulikuwa na nini?
Hakuna kurukwa na akili.
Special. Ndio naona Yesu anasema hata yeye atakunywa kama Waislamu pombe mpya kule peponi. Amesema hii ya dunia hakunywi tena. 26
29.
29 29 Mathayo. Yaani Yesu ni, nakwambia Yesu ni wetu, si wenyu. Nyinyi mnasemaga ni wenyu, si wenyu. Sikia sisi tuna yeye kama ile tunaenda kunywa kule ambaye haina ulevi. Na yeye anasema hii ya duniani hana haja naye. Anasemaje?
Ala inasema kwenye kuandika, lakini naambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu
Inasemaje? Lakini naambieni Yesu anasema hata kunywa hii pombe ya mzabibu ya duniani
Mm.
hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
atafanya nini? Kumbe kule anakunywa nani?
Hiyo ya mzabibu.
Mpya, kama ile yetu mpya, tuko pamoja na yeye, sababu tutakuwa pamoja na yeye peponi. Unasemaje? Nafikiri hapo mpaka hapo umeelewa.
Niko sawa. Niko sawa.
Unasemaje sasa huyo Muislamu, twende msikitini.
Bado.
Uende wakunywe pombe ya raha, sio hii ya duniani ya chang'aa na chibuku na zingine.
Bado bado.
Bado bado eh?
Mm.
Oh, lakini umeelewa mpaka hapo.
Sawa sawa, niko sawa.
Eh?
Mm.
Swali lingine.
Mm.
Kuna swali lingine?
Hapana, niko sawa, asante.
Haya, basi pumzika hapo. Haya. Mimi nataka hii watu leo. Naam, mimi naitwa Hassan Kariuki. Na mimi ni Muislamu. Hebu sikiza na vile anajieleza eh. Mimi ni Muislamu kama Adam, kama Nuhu, kama Idris ambaye alikuwa anaitwa mnamuita Enoko, kama Ibrahimu, kama Ismaili, Isaka, Yakobo, Daudi, Suleiman na Yesu na Muhammad. Na wewe nani?
Mimi ni Jared Mkristu
Kama nani?
kama Nuhu,
Kama Nuhu,
kama Jeremia,
kama Jeremia,
Kama Elijah na kama Yohana Mbatizi.
Aha. Kama wana mtazamaji.
Yes.
Asante sana. Mimi nimesema mimi ni Muislamu kama hawa manabii nimetaja. Na mimi wote nirudi kwa Korani. Je, Korani unathibitisha hayo maneno ni kweli? Mimi ni Muislamu kama Nuhu. Nuhu anasemaje? Aha.
Nuhu anasema
Anasemaje? 71 sura Nuhu.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mola wangu nigufirie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu.
Mola wangu. Ndio. Aha. Kumbe Nuhu anasema alikuwa nani?
Muislamu.
Tulia hapo. Na wewe umetaja manabii. Nitolee nabii moja ambaye ni Mkristo kama wewe. Mike ni yako.
Huyo Nuhu umesema.
Biblia ndio hiyo. Nabii moja alikuwa Mkristo kama wewe. Moja tu. Hata sitaki wengi. Moja tu alikuwa Mkristo kama wewe.
Elijah.
Nitolee bali Elijah alikuwa Mkristo kama wewe.
Nakumbuka
Hakuna haraka, usiwe na haraka.
Sio na haraka.
Usiwe na haraka. Feel free at home. Feel free. Usikonde bro. Pole pole tu.
siwezi konda naona kwa nini?
Endelea kunona tu kama mimi.
Sisi ni
Mashaallah. Tunasemaga hivyo sisi. Elijah alikuwa Mkristo. Asante sana.
alikuwa Mkristo kabisa.
Basi hiyo itakuwa ni maajabu ya dunia leo.
Itakuwa ni maajabu leo.
Kitabu cha Elijah.
Kusaidia kama wewe ni mtoto.
Eh?
Mwache tu.
Yeah.
Mwache. Huyu ni msomi wa Bible bwana. Unataka mtu wa theology. Wewe namna gani? Unataka kumukosoa?
Elijah labda hii Biblia yenu inaweza kuwa inaniconfuse, lakini wacha nisome.
Hakuna Biblia yetu. Sasa ndio ujanja. Naona ujanja wenu.
Sio za
Hiyo ndio inakuwa ujanja wenu. Sasa Biblia na ni yenu imekuwa tena ni yetu. Hii imeandikwa nini? Ngoja kidogo. Ngoja.
acha nitafute kitabu cha Elijah.
Elijah. Kuna kitabu cha Elijah kweli?
Hakuna kitabu cha Elijah, yani
Kitabu cha Elijah hakuna. Nani alikusaidia? Kitabu ile iko ni ya Ezra, Nehemia, hizo ziko.
hakuna nini hapo kwa
Isaia, Jeremiah ndio ziko. Lakini Elijah sasa ona kitabu cha Elijah katika Biblia. Ndio hizi zote. So
yeah. Kings. Yeah. Oh.
tuende kazi.
Samueli
Ameshaipata. Na leo mtaniambia mambo ya Krismasi. Leo nataka mambo ya Krismasi hapa mniambie. Kwa sababu kila mtu hapa anangojea kwenda kula Krismasi. Kukula ng'ombe, sijui kukula kuku, kuchinja mbuzi. Nataka mniambie iko katika aya gani katika Biblia leo. Wewe kwanza, nitaanza na wewe.
Mimi.
Nitaanza na wewe baadaye, sio saa hii. Twende kwa hii kwanza tumalize hii.
Chomoa hiyo kwanza.
Hiyo mimi ni Mkristo wa SDA tu, siamini Christmas.
Oh, wewe ni SDA ndio wale wako pale. Oh.
Ile ni reformer.
Oh, hii ni nyingine, SDA nyingine.
Oh, nilifoma ile.
Oh, ni SDA. Oh, haya.
Potelea mbali.
Ile sitaki.
Haki ya Mungu. Anyway, iko ama hakuna bro?
Hapa ndio ilikuanga, ni penye nimesahau, lakini wacha nikueleze.
Like, umeshasahau.
Allow me to explain.
Lakini kwa explain tunataka kwa maandiko. Kwa sababu kwa explain hata ukienda kotini jaji anataka evidence.
Sasa unajua tuko kotini hapo, we disagree kwa
Hapa tuko katika koti ya Mungu. Hapa tuko koti ya Mungu kwa sababu vitabu za Mungu ziko hapa. Tuko kotini kwa Mungu.
Elijah ndugu yangu. Elijah wakati, kwa nini nasema mimi ni mtoto wa Elijah ama mimi ni uzao wa Elijah?
Wewe ni uzao wa Elijah.
Kwa nini nasema hivyo? Sisi ni watu, yani we are the generations after Elijah. So kitu inafanya tuseme hivyo kama Wakristo, kuna wakati Elijah yeye mwenyewe aliambia King, it was King what? King Ahab. Wakati King Ahab alikuwa anataka kumuua, akaambia kama mimi mnaamini mimi si Mkristo, mimi si mtu naabudu Mungu, leta watu yote, watu yote wakaleta wakafanya maneno yao, lakini yeye kwa neno tu na kuomba Mungu wa Yesu alisema kwanza Mungu wa Abrahamu na Mungu wa Isaya, Mungu wa haki, naomba unitoe aibu. And that's what we believe as Christians.
Sasa wewe unajua hiyo maneno, hiyo ni maneno ya jaba.
Si jaba.
Haina ushahidi.
Una story?
Wewe unaongea stories.
Hazija.
Yaani hii ni hadithi ya pauko pakawa.
Hapana.
Maneno ya Mungu hapa itakagi mambo ya hadithi pakawa. Unaona hii watu wote wametoka kazini, wamekaa hapa, wanatusikiza sisi, mimi na wewe wawili. Ima wewe unaweza wapoteza ama mimi naweza wapoteza. Ama mimi naweza ambia haki ama wewe waambie haki. Kwa hivyo tunataka tukiambia watu evidence inawekwa kwa meza. Ndio mtu akienda ukikoti verse fulani kwa Biblia ama kwa Korani, Korani wako nazo wengi tumeshawapatia. Wanaenda kusoma wanaangalia. So ukisema kitu sema kitu ya ukweli.
Anyway, tuache huko. Unajua na hapo nimeona umekuwa kwa hivyo tuache hapo. Twende kwingine sasa. Wacha nianze na salamu. Salamu alaikum.
Mzuri sana.
Vizuri sana. Haya, hiyo ni salamu zetu za Kiislamu. Na nyinyi mmefundishwa na Biblia mwe mnasalimia watu namna gani?
Bwana asifiwe.
Haya, tolea hapo kwa Biblia, Bwana asifiwe.
Andiko gani nisome?
Hapana, sema eh.
Hiyo ni mafunzo tulifunzwa katika sababu
Haya, ndio hiyo, toa hapo, hakuna shida. Kitabu iko hapa.
kitambo miaka 7 ilipita nilikuwa kanisa.
Miaka 7 ilipita ulisahau.
Mimi nitasoma mwenyewe.
Yeah.
Atasoma huyo, atakusaidia.
Ndio kazi yangu. Andiko gani?
Hakuna sijui. Si mambo ya unajua hapa kuuliza swali.
Haya, okay. Mimi unajua sitaki kukusukuma, lakini wacha nikufundishe leo kuanzia leo. Ukiniona wewe unanisalimia namna hiyo. Wakati unaona tunasema salamu alaikum, unaona kama ni mchezo tunacheza, lakini tunasomaga salamu ambazo zilikuwa za manabii. 20:19 Yohana. Ngoja nimuulize mwalimu wako, wewe unasema ni Yesu. Alikuwa anasalimia watu namna gani akiwakuta pahali kama hapo amekaa? Ehe.
Inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Aha. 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 Aha.
Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Akafanyaje? Nini? Peace be upon you. Kwa Kiislamu tunasema assalam wa alaikum. Peace be upon you. Na wao wanasema na wewe pia. Hiyo ndio salamu za manabii, lakini Bwana asifiwe hakuna hapa kwa kitabu.
Hujatuambia ni Bwana.
Hiyo ni yenyu. Bwana wako wengi duniani.
Hata wewe ni Bwana.
Wewe uko nyumbani Bwana, mimi Bwana, kila mtu hapa Bwana.
Ndio nimesema
Wewe, te Bwana Yesu. Haya, tuendelee, leta swali lako.
swali, hata swali langu ni rahisi sana. Nimesikia ukiuliza ukiambia jamaa yangu hapa ndugu yangu sana
Aha. Mhm.
kwamba
Mhm. Mhm.
acha niache hiyo swali lake. Acha niulize from the book of John verse 1 verse 1.
Mhm. John 1 verse 1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Ah, salete hoja.
Sasa kwa hiyo sisi kama Wakristo sasa as Christians we believe on the beginning there was the Word and the Word was God and the God is the one who created the world.
Mhm. Mhm. Mhm.
And then from there he sent his own son, that's Jesus Christ, to come and save us. Why are you against that Jesus is not the son of God?
Oh, kwanza the word ni nani?
Neno ni Mungu. Kwa sababu hapo ilikuwa mwanzo palikuwa na nini?
Oh, neno ni? Oh, ni Mungu eh?
Neno. Na hiyo neno ni nani?
Okay.
Si Biblia inasema
Kwa hivyo neno si Yesu. Nilikuwa nafikiri utasema ni Yesu.
neno ni Mungu.
Oh, ni Mungu.
Mungu ndio yeye alituma mtoto wake na they are three in one.
Haya sasa. Oh, 3 in 1.
Three in one Trinity. They are three, yeah, three in one.
Oh, kuna Trinity. Eh.
Jesus Christ, the Son, the Holy Spirit and God. That's what we call three in one.
3 in 1 ni hata nini?
They depend on each other.
Hiyo ikiwa 3 in 1 inakuwaje?
Yani Trinity.
Aha.
Yeah.
Aha.
Trinity, three in one.
Aha.
God is superior.
Aha.
But kwa hiyo kwa Mungu kuna kitu inaitwa Roho, Roho Mtakatifu, si ndivyo?
Aha.
Then from there there is the Son inakuwa three.
Aha. Aha.
We call it Trinity.
The Holy Trinity.
Trinity.
Inapatikana wapi kwenye?
Je, wanatoshana? Kuna pahali imeandikwa Trinity katika Biblia? Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Neno Trinity ama utatu kwa Biblia iko? Hiyo that's the question.
Toa andiko.
Unajua si vizuri tutoke hapa watu kama hawaelewi. Nataka neno Trinity ama utatu pahali imeandikwa Trinity ama utatu.
Kuna fasi hapo katika kitabu cha Luka.
Eh?
Katika kitabu cha Luka.
Luka ngapi?
Sikumbuki fasi lakini kuna fasi hapo kwa sababu wakati Yesu alikuwa anafunza alisema Bwana Yesu Roho na mimi mwanaye. So hao watu wako watatu.
Mimi wewe ndio na nyinyi ndio mnajiwekea hiyo mambo ya utatu. Je, neno Trinity hata Biblia ya Kizungu umeshaiona neno Trinity? Na katika hii ya Kiswahili umeshaona neno utatu iko? Iko ama hakuna?
The Bible can never and will never put it at utatu.
Short and clear.
Hiyo kitu itoa kwa akili kabisa. Biblia haiwezi andika kitu ya utata.
Oh, kumbe ni kweli Biblia hakuna neno Trinity wala hakuna utatu.
Ati utatu.
Sasa waje tuangalie hawa, ngoja kidogo, waje tukague hawa watu wa utatu.
Trinity, yeah. Trinity is Trinity.
Tujue hawa watu wako aje. Je, wanatoshana na Mungu ama wako pamoja ama wametengana mbali kabisa? Ngoja kidogo tunaangalia.
Kabla ufika hapo, do you believe that Jesus is the Son of God?
Tutakuja huko.
Oh, okay.
Tumalize kwanza huu utatu, kwa sababu hiyo utatu ndio mbaya zaidi kuliko kusema hata mwana wa Mungu. Tuanze na utatu. 3:13 Matendo ya Mitume, tuanzie na Yesu kwanza.
3:13 Matendo ya Mitume inasema kwenye kuandika, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Nasemaje? Aha. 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 Mungu amemtukuza mtumishi wake nani?
Amemtukuza.
Mtumishi wake nani?
Sijui Kiswahili kama itanikalia ngumu. Amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni mtumishi wa nani?
Ni mtumishi wake Mungu.
Tumeelewana, Yesu ni mtumishi wa Mungu.
That's why God is a son of God.
Ngoja kwanza, tutakuja.
He is anointed son of the God.
Ngoja kwanza, wacha kuhubiri.
Yes. No, I'm not
Hapa tuende kimaandiko.
Kwa wana
preaching.
Ngoja nimalize kwanza.
Wewe si umesoma hapa, mimi mbona usitake nikueleze?
Ngoja nimalize kwanza. Si ungoje kwanza.
He is anointed son of God. Si ndivyo? Anointed.
Wapi maandiko za ngoja kidogo, taratibu.
Sasa eh?
Unajua ukiongea wacha utoe ushahidi. Kuna pahali imeandikwa Yesu is anointed son of God. Hebu nitolee hiyo andiko.
Si hiyo umesoma ni gani?
Wacha kudanganya watu.
haisemi hivyo. Wewe umeongeza, umechapia.
Unaongeza maandiko vile nimesoma, unaongeza.
Umeamua kuchapia eh?
Rudia tena mwalimu.
3:13 Matendo ya Mitume, sikiliza kwa makini.
Sikiza vizuri.
Mungu wa
Mungu wa nani?
Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Aha. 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 Nani? Kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Tumeelewana mpaka hapo?
Hapo tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Yes.
Twende kwa Roho 12:18 kitabu cha Mathayo. Tuangalie Roho naye ni nini? Na 8.
12:18. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake.
Aha. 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 Kumbe naye Roho ni mtumishi wa nani?
Hebu rudia.
Rudia tena.
Narudia tena, tazama mtumishi wangu, tazama mtumishi wangu.
Aha.
Usikonde, usikonde, usikonde.
Tuko pamoja hapa.
Tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliopendezwa naye, nitatia roho yangu juu yake.
Aha. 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 Kumbe mtumishi anapatiwa nini?
Sasa hapo ndiye ameweka vizuri. Atatia nini roho yake?
Kwa hivyo Roho anakuwa ni mtumishi wa nani?
Ni mtumishi wa Mungu basi, lakini roho gani?
Ngoja kidogo, taratibu tu, taratibu tu, taratibu tu.
Roho gani anataka ni ya kama ni ya nani?
Hatujauliza kwa kwanza roho ya nani? Tunaambiwa Roho ni mtumishi wa nani?
Ni mtumishi wa Mungu.
Na Yesu ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Ile 17 Ayubu.
Mbona nakimbia hivi?
4:17.
Inasemaje?
Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Yaani wewe binadamu, wewe na mimi tunaweza kuwa haki kuliko Mungu? Haya, sikia Mungu vile na.
Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Aha. Yaani wewe unaweza kuwa safi kuliko Mungu? Eh?
Tazama, yeye hawategemei watumishi wake.
Tazama Mungu. Mungu ategemei nani?
Watumishi wake.
Na mtumishi mmoja ni nani?
Yesu.
Yesu
Kwa hivyo Mungu amtegemei nani?
hajasema ategemee kwa sababu go back enda
Rudia andiko. Rudia andiko wewe, ngoja.
go back
Wacha ujanja, wacha ujanja. Hiyo ujanja yako itaisha. Rudia andiko.
Genesis creation.
Rudia andiko.
Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Binadamu. Aha.
Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Aha. Twende.
Tazama, yeye hawategemei watumishi wake na malaika zake, na malaika zake huwahesabia upuuzi.
Tazama. Aha. Maliza. Hata malaika, Kumbe Mungu ategemei nani nini?
Watumishi wake.
Na mtumishi mmoja ni nani?
Yesu.
Kwa hivyo Mungu amtegemei nani?
Yesu kwa sababu
Basi kuisha maneno, umeshamaliza maneno.
yeye ndiye
Kuisha hiyo story. Hiyo hata hakuna haja kurudi hapo.
Ubarikiwe sana. Ngoja.
Umebarikiwa sana. Hiyo story finish. Hiyo story imekwisha. Kuja wewe mwenye kwa swali ya pili. Njoo. Njoo. Njoo, wacha, njoo wewe. Si umesema
Lakini kwa majina naitwa Jackson Nyakundi Oigara.
Aye bwairire.
Bwairire buya omogaka?
Mbuyore.
Mbuyande kabisa.
Aha, swali yako.
Swali yangu ni hii. Katika Biblia tunasoma ya kwamba wakati Mungu alikuwa anaumba dunia, akaumba dunia akamaliza. Wakati wa siku ya sita akasema muumbe Yaani Mungu sio mmoja. Tumuumbe binadamu kwa sura yetu. Je, Mungu ni mmoja ama wako watatu?
Asante sana. Swali nzuri sana umeuliza.
Yes.
Na naenda hapo hapo 1:26 kitabu cha Mwanzo.
Tusiandikie mata wakati wino.
Alafu sijui nani yako na vitabu anipe hiyo imprimanto.
Primato hiyo.
Sijui nani yako na vitabu 1:26.
1:26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini.
Yes. Yes.
Tulia hapo, si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Asante sana.
Tumuumbe Mungu.
Sio tumuumbe Mungu. Pole pole.
Umechapia hapo, umechapia.
Sio tumuumbe Mungu. Usiharibu. Sio tumuumbe Mungu.
Kiswahili mimi ndio nimesikia vibaya. Hebu rudia.
Umesikia vibaya, hebu rudia pole pole.
Rudia, rudia. Na unipeleke pole pole.
Umekorofisha.
Mos mos.
Pole, hata siendi mbio, si ndio nimekusomea? Sio tumuumbe Mungu, hapana, rudia.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Yes. Yes.
Tulia, si ndio hiyo andiko?
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Sasa hii ndio unasema kwa sababu amesema Mungu akasema, hajasema Mungu wakasema. Kwanza tuende na lugha vizuri.
Tumuumbe.
Ngoja. Mungu
Tumuumbe
tumfanye mtu kwa mfano wetu, si ndio hiyo?
wetu.
Sasa wewe unasema wako wangapi?
Wako wangapi? Watatu.
Wewe unasema ni watatu, lakini Biblia haikuandika kama ni watatu.
Yes.
Hebu enda hapo 27, hapo hapo hiyo hiyo umesoma. Amesoma 26, soma 27.
Inaendelea kusema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kilichofika kitendo cha kufanyika, waliumba wakiwa wangapi?
Watatu.
Rudia 27.
Mungu akaumba.
Sikiza vizuri. Tumesoma 26 tukaja 27, kitendo kinapotendeka. Mungu akaumba, si Mungu wakaumba. Rudia 27 aone.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wao, ama hii ya 26
Na hiyo ingine ilikuwa inasema
Iko juu maneno.
hii iko juu, ndio maneno ameyatamka.
Kitendo
Tunakuja kwa kitendo chenyewe. Ilipofika kwa utendaji kazi, aliyetenda kazi ni Mungu peke yake, hajatenda na yeyote.
wewe Wakristo msaidie, Wakristo msaidie.
Rudia, kabla hujasaidiwa, utasaidiwa.
Die.
Si haijafikia
haijafikia.
Mbona mimi nimesikia walikuwa
kusaidiwa, itakuja kwa kusaidiwa, haina shida.
mnisaidie tujue ukweli.
Haina shida. Haya, anzia 26 twende mpaka 27.
Unajua?
Wakristo watakusaidia tu pole pole. Mbona si tunasoma tunaanza 26 tunaenda 27.
Yes. Kama tunasoma Biblia kama inainama tujue.
Pole pole. Haya.
Mungu akasema,
Hii ni maneno yanayosemwa, sio kitendo kinachotendeka.
haya ni maneno, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Tamka.
Wako wangapi?
kwa sura yetu.
Tulia, aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, haijasemekana wako wangapi.
Sura wetu.
Haijasema. Tulia kwanza kabla hujaondoka.
Natoroka kama mnasema mimi natoroka.
Usitoroke. Usitoroke.
Sikimbie vita.
Haya. Haya, lete imprimanto, lete imprimanto. Hakuna shida. Shida iko wapi? Si tunaelewana? Kwa nini Mungu atumie wingi badala aseme nifanye, badala aseme nifanye, anasema tufanye? Mbona alitumia wingi? Muonyeshe hapa, waandishi wa Biblia wameeleza 1:26, muonyeshe. Pole pole tu. Mbona vitu viko pole pole? 26.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Sasa hawa waandishi wanasema si Mungu ni mmoja, kwa nini anatumia wingi? Malizia.
Kuna maana mbili za kuelezea neno hilo. Wataalamu wengine huelezea neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Kumbe wataalamu wanasema ni huenda Mungu alifanya ushauri na malaika wake wapi?
Wa mbinguni.
Malizia.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba
Maelezo ya namna ya pili yanasema ya kwamba
Usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo,
Wanasema ni usemi wa fumbo. Malizia.
wataka kutuonesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wa Mungu.
Utukufu wa Mungu, ukubwa wa Mungu, cheo cha Mungu na utajiri wake. Mungu anaweza sema anavyotaka. Hii inaitwa commentary. Wacha tuachane na commentary, tuende kwa Biblia haswa, tuulize Mungu alisaidiana na nani kuumba? Tumuulize yeye Mungu. 44:24 Isaya. Mungu si atasema kama alisaidiwa na yeyote?
44.
44:24 Isaya.
Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako.
yeye aliyekuumba tumboni, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu,
Malizia.
nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami?
Mungu anasema kila kitu anafanyanga peke yake.
Peke yake.
Alifanya peke yake.
Na mahali ingine, kuna mahali ingine hapo nimeelewa kidogo, lakini
Hasaidiangwi na yeyote. Sio kidogo, Mungu hasaidiangwi.
kidogo. Na kuna mahali Yesu anasema mimi ndio njia, Mathayo 6:14.
Mungu hahitaji msaada kwa mtu. Sio Mathayo, ni Yohana 14:6, msomee.
Mimi ndio njia, Basi mimi ndio njia na ukweli na nini
Hatuwezi tukaandika mato wakati wino hapa, lazima tusome.
Na uzima.
na uzima.
Siwache tuisome
Sasa kwa nini anasema yeye ndio uzima na ukweli na njia?
14:6 isome.
Yes.
Ndiyo hiyo inasema kama ifuatavyo.
Ehe.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. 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 Ehe.
Kwani umeenda?
Tumemaliza. Tumemaliza. Njia ni nani? Njia ni nani?
Asante sana.
Yes, my dear brother.
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Ehe. Na uzima bila kupitia. Yes.
Sasa hii njia anayofundisha ni njia ya nani haswa? Hii Yesu anasema yeye ndiyo njia, ni njia ya nani? Marko 12:14 hapo hapo. Hiyo Biblia, mbona vitu vyajieleza? Sikiza anasemaje?
Vitu viko wazi tu.
12:14 hapo hapo usikie.
Inasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu,
Tena Yesu alikuwa ni mwalimu, anamwambiaje?
twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli,
Tena wanamwambia wewe ni mtu wa kweli, sio mtu wa uongo,
wala hujali cheo cha mtu,
wala hujali cheo cha mtu.
kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Kumbe Yesu alikuwa anafundisha njia ya nani?
Ya Mungu.
So ukifuata mafundisho yale Yesu anakufundisha, ndio utakuwa unafuata njia za nani?
Za Mwenyezi Mungu Bwana.
Njia ya Mungu. So Yesu ni mwalimu,
Ni mwalimu.
anatufundisha njia ya Mungu.
Na hii njia imetoka wapi? Hiyo ndiye njia ya ukweli na uzima.
Hii njia kabisa, kwa sababu yeye ndio mwalimu. Mwalimu anakufundisha njia ya Mungu, na njia ya Mungu aliyotufundisha 4:10 Mathayo anatueleza vizuri.
Mambo yako wazi.
Anatufundishaje kuhusiana na Mungu sasa? Kwa sababu anafundisha njia ya Mungu. Sikiza, anatufundishaje kuabudu Mungu?
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Kwa maana imeandikwa. Yesu anatuambia imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu Mungu peke yake. Hiyo ndio njia ya ukweli ya Mungu, kumwabudu Mungu peke yake. Usiabudu Mungu na chochote. Umsujudie maanake uguzishe uso wako chini. Kuanzia leo utakuwa ukifanya hivyo.
Na mbona Wakristo hatuwekangi uso chini?
Asante. Anauliza, mbona Wakristo hawaweki uso chini? Ni kwa sababu hii hawataki kufuata mafundisho ya Yesu ambaye amewaambia ndio njia, kwa sababu yeye ndio amefundisha tuguzishe uso chini. 22:9 Ufunuo.
Maneno yako wazi tu.
Mbona maneno yako wazi, tunaelewana?
Na Yesu mwenyewe aliguzisha uso chini alipoenda katika milima ya Mizeituni. And Jesus went a little farther and fell on his face to the ground. Sikiza 22:9 nayo inasemaje? Kwa nini Wakristo hawaguzishi kichwa chini? 22:9.
Inasema naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Aha. Eh. Aha.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu
Eh. Aha. Eh. Aha.
hiki, msujudie Mungu.
Eh. Yeyote anayeshika maneno ya kitabu hiki cha Biblia anaambiwa amsujudie Mungu. Sasa wewe kwa sababu haushiki maneno ya Biblia ndio hausujudu.
Sasa kwani hii Biblia inanipeleka mbele na nyuma?
Biblia inakupeleka uwe Muislamu.
Eh?
Eh.
Wazee, mnaonaje maneno? Eh?
Mzee, maneno yako sawa.
Yako sawa ni
Wala hakuna tatizo. Maneno yako nywee. Sasa karibu katika Uislamu.
nitaanzia wapi?
Anauliza ataanzia wapi?
Wapi? Na nimelelewa katika SDA miaka yote tangu nizaliwe.
Asante sana. Kwanza SDA saa hii imepasuka mara mbili. Kwa sababu wale vijana unaona pale ni wa old SDA, wanasema hakuna utatu. Ule kijana alikuwa anatetea. Na wewe unajua wamepasuka juzi hawa.
Sema utatu ni upagani.
Wamepasuka, hiyo ni propaganda wako nayo.
Oh, kumbe unajua.
Ukweli kabisa unabaki kwa wale watu walianzisha injili vizuri, hata hao wachana nao.
Lakini hawa wamepasuka juzi.
Lakini
Asante, asante.
Kwa hivyo nataka kusema potelea mbali.
Sasa umekataa kusilimu eh?
sasa wewe kijana, suluhisha swali lingine.
Oh. Sasa Arusha ni karibu sasa.
Naomba
Ngoja kwanza twende polepole. Mambo ya Mungu kwanza hayatakangi, mambo ya Mungu hayatakangi ukorofi wala nini. Pole pole tu tutaelewana. Unaona? Tukienda pole pole tutaelewana. Mambo ya Mungu yanatakanga pole pole, watu wanaelewana. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu.
Charles Kenyanya.
Charles Kenyanya. Kenyanya jina ya Kikuyu hiyo.
Eh.
Kisii pia?
Eh.
Kisii original.
Oh.
Original. Kenyanya ni Kisii.
Eh.
Ndio whatever.
Mbeyale.
Kweli kabisa ni yenyewe. Ni yenyewe. Uko na Mkristo eh?
Mm. Kristo.
SDA.
Eh.
Asante. Oda Manu. Oda ma Three Angels.
Eh, oh, eh.
Reformist, muulize reformist.
Oh, wewe uko hii. Si unaona hii ni old, hii ni reformist wanajiita.
Hii si reform. Oh, inaitwa reform.
Si ndio wanajiita?
Wanajiita reformist, wanajiita reformist.
Wachana nao. Haya, swali yako ni gani? Lakini wewe si ni Mkristo?
Eh, mimi ni Mkristo.
Asante sana. Swali yako gani?
Mimi ningependa kuchukua fursa hii kuwasalimu hamjambo. Swali langu liko katika kitabu cha Matthew 23 verse 1. Usome hapo uteremke hivyo.
23:1.
Verse 1 uteremke mpaka 6 hapo hivyo.
Oh, inasema kwaja kuandika. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yeyote atakayomwambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kuwa kutazamwa na watu, na kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda vitu vya mbele katika karamu, na kuketi katika kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu Rabi.
Rabi, endelea.
8. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Niendelee.
Haiko sawa. Sasa ningependa kuuliza swali. Imesema yeyote ambaye wamesika maandiko kwa Biblia, yani kwa kichwa na kwa mkono yao. Ijasema hivyo.
Rudia.
Kisha Yesu
Usirudie yote.
Rudia hapo mwanzo ndio anataka.
Asi mwanzo hapa namba 7 hapa hivi.
namba 7.
Namba 7 hapo.
Namba 7 rudia.
Na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi, bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu.
Endelea.
Wala msimwite.
Soma 6, soma 6.
6. Hupenda vitu vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi.
Anza moja, moja ndio anataka, mimi najua.
Ah, si moja. Hebu 5. 5.
Au tuanze, acha tuanze moja.
5. Haya, anza basi.
Anza moja tu uende mpaka 5.
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake, akasema, waandishi na Mafarisayo
Sikiza, hawa ni waandishi na Mafarisayo.
Na Mafarisayo.
Mafarisayo walikuwako na waandishi walikuwako. Sikiza habari yao.
wameketi katika kiti cha Musa.
Waandishi wameketi katika kiti cha Musa.
Basi yeyote atakayomwambia
Yoyote watakaowaambia nyinyi
muyashike na kuyatenda,
muyashike na muyatende. Sikiza habari.
lakini kwa mfano wa matendo yao
Lakini matendo yao hawa waandishi na Mafarisayo msitende, kwa sababu matendo yao maovu.
msitende,
Malizia.
maana wao hunena lakini hawatendi.
Wao wananena lakini hawatendi. Maanake wakikuambia jambo wafanyi. Kwa mfano, mimi nimeambia mzee wetu sisi tunasujudu. Ukija kwa mosque utaona tunasujudu, kwa sababu tunakuambia kitu ambacho tunakitenda. Sisi tunakuambia ukienda kwa choo tumia maji, na ukija utaona nikienda kwa choo nabeba mtungi natumia maji kwa raha zangu.
Kwa raha zangu.
Sisi tunasema tunachokitenda, sio sisi hatuingii katika Farisayo.
Endelea.
Farisayo ni mtu akikwambia hii yeye hafanyi, yeye anafanya kingine. Malizia.
Wao funga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao.
Wanafunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao.
Kabla tuendelea hapo, mzigo sasa ni nini?
Asante sana.
Na
Qur'ani 7:157, mzigo ni nini ambao wanatwika watu? Mbona majibu yamo 7:57 Qur'ani.
Saba.
Tunaangalia mzigo ni gani na mizigo ambao watu wanatwikwa ni gani? 7:157 Qur'ani. Qur'ani 7:157. Tunaangalia mizigo. Pole pole, kijana mzuri msabato huyu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Msabato huyu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tena mzuri akisilimu tunamuita Hussein.
Hussein. 757. Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho ya hayo ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili, ambaye anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya, na kuwahalalishia vizuri na kuwaharimishia vibaya, na kuwaondolea mizigo yao.
Asanti. Asanti. Sikiza ile mizigo ambao wanatwika watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuondoa hiyo mizigo.
Sallallahu alaihi wasallam. Na kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao, yani sheria ngumu za zamani na mila za kikafiri.
Unasikia? So hizo ndio mizigo. Kwa mfano, wewe unawekelewa mzigo, unaambiwa lazima uharibu madhabahu. Hii madhabahu hujui nani alijenga. Sisi Waislamu hatuna kuharibu madhabahu kwa raha zetu. Wewe ukifanya dhambi unatubu kwa Mungu.
haya, ndio tunaendelea.
Nasikia tulia, ni mizigo tulikuwa tunaangalia. So nyinyi mnabebeshwa mizigo, unaambiwa ati Adam alifanya dhambi, ati wewe uko na dhambi ya asili.
Wanadhambi ya
Hiyo ni mzigo unabebeshwa. Wewe haukuwako wakati wa Adam. Sasa utabebeshwaje mzigo ambao wewe hukuwako? Hiyo ndio mizigo inazungumziwa, na kila mtu atauchukua mzigo wake. Haubebeshwi mwingine ati uambiwe Adam alifanya dhambi ukabeba. Pana, wewe ndio utaulizwa,
Naomba hawa Wayahudi na waandishi hao wenye wamesema
sio Wayahudi, Mafarisayo.
Mafarisayo, waandishi na Mafarisayo au pia ni akina nani?
waandishi na Mafarisayo.
Asante. Waandishi na Mafarisayo kina nani? Kwanza tuangalie Farisayo kina nani. Farisayo wa kwanza ndio huyu 23:6 kitabu cha Matendo ya Mitume. Mbona vitu viko tu hapa wazi tu, mbona hakuna kwenda kwa chenga? Farisayo nani?
20
23:6.
inasema kwenye kuandika, Paulo
Sikiza vizuri. Paulo
alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
akajua kuna watu walikuwa wanaitwa Masadukayo.
na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
Kumbe Paulo ni nani?
Farisayo,
Na Yesu ametuambia tujichunge na akina nani?
wana Farisayo.
Si umemwona Farisayo ndo huyo?
Kwa hivyo ni Paulo.
Ah, si urudie asikie jina. Sitarudia. Si, unajua mimi sitaki niandike kwa mate, rudia sita.
Paulo.
Paulo, angalia jina. Rudia
Hapana,
23.
msomee.
hapana.
Paulo
Paulo alipotambua kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo,
Aha. Aha. Eh. Aha. Eh. Hasemi nini? Anasema mimi ni Farisayo na
ni Farisayo.
mwana
mtoto
wa Farisayo.
Wafarisayo.
Wafarisayo. Na wewe umeuliza Wafarisayo ni kina nani? Mfano ndio Paulo huyo.
Kwa hivyo ni Paulo.
Farisayo huyo.
Kwa hivyo sasa hakuna Farisayo duniani.
Wako, si wako wengi, si ni mtoto wa Farisayo, kuna Wafarisayo wengi.
Warithi wake si wapi?
Si wako wengi?
Wako kwa kijiji gani ama kwa kaunti gani?
Sasa labda tuende huko huko upande ya Israeli tuulize, sio hapa Kenya.
Nakwambia,
Hapa hatuwapati, hapa sijawapata.
nasema
Labda tuende huko tuangalie. Paulo anasema ni Farisayo, na Yesu ametuonya na waandishi na Mafarisayo.
Wafarisayo tunaishi na wao hapa hivi.
Ngoja, amesema Mafarisayo na waandishi, na tumepata Paulo ni Farisayo.
Na waandishi. Farisayo.
Hebu tuone kama ni mwandishi. 1:9 kitabu cha Filemoni 1:19. 1:19 Filemoni.
1:19. Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu.
Aha.
Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa.
Mimi Paulo. Aha. Kumbe pia Paulo ni mwandishi.
Mwandishi
Na Yesu pale anatuambia tujihadhari na Mafarisayo na waandishi.
na waandishi
Na Paulo amebeba sifa zote ngapi?
mbili.
Ana debe mbili.
Ni mwandishi na ni Farisayo. Na Yesu ametuambia tujichunge na Mafarisayo.
Kwa hivyo sasa kuna Mafarisayo.
Ah, si ndio? Si wako kule tu.
Hapa hapa alikuwa ameokoka.
Wapi?
Wako kule. Ala, mimi ni Kikuyu, wewe ni Kisii.
Wewe ni
So wewe sio Farisayo, Farisayo yuko kule. Allah, na ndio amekakwambia hapa wewe si ni Kisii na mimi Kikuyu. Sasa kuna Farisayo ambaye tena ni mwandishi.
Atuongee mambo na ukabila, tunaongea mambo na udini na uabudu.
Si dini, hakuna dini inaitwa Farisayo. Hawa ni watu, na ndio Yesu akasema mujihadhari na hawa Mafarisayo. Unajua kwa nini sana alisema tujihadhari nao hawa Mafarisayo? Mmoja si tumeona ni Paulo. Hebu sikia maneno yake 11 Ehe, ndio hiyo sasa. Anakubebesha mzigo na yeye habebi. Na ndio unaona, angalia, hata ukienda kwa nini utaona kuna watu wanakuambia haribu madhabahu, lakini yeye hajaharibu. Aliharibu lini? Kwa sababu yeye anakuharibu, ukiharibu madhabahu haribu na 10,000. Mbona yeye hajakuletea 10,000 ndio haribu yake madhabahu? So yeye anakubebesha mzigo, yeye habebi.
Yeye anakuombea utajirike.
Yeye anakuambia wewe utoe 10% ya mshahara yako. Yake anatoanga na anapeanga nani? Anakubebesha mzigo na yeye habebi.
Yeye anakuombea utapata gari, lakini yeye mambo ya maombi hataki.
Alafu yeye anakuja anakuombea kuwa wewe ukitaka gari, ukienda kwake anasema tufungeni macho tuombee kaka yetu apate gari. Lakini yeye akitaka gari anasema tuchange hapa ninunue gari.
Mchungaji anunue gari.
Sasa wewe afarata akirudi ufikiri ukaona wewe ukitaka kitu unaombewa, yeye akitaka unachanga. Alafu yeye anakuambia atipanda mbegu ya 5,000 Mungu atakupa nyumba. Wewe utapata nani alisahau nyumba mahali?
Umejengewa na nani?
Nani atajenga nyumba asahau? Kama hii ya kijiji haisahauliki na tunalipa 3,000. Ni nyumba ingine gani mtu atajenga asahau? Hauwezi sahau. Hata wewe unaweza jenga nyumba Kisii usahau.
Hawezi.
Alete swali lingine.
Nimemaliza.
Umemaliza. Karibu katika Uislamu. Kuja. Huyo mnamjua, wanakuita nani?
Naitwa Franklin Thomas. Franklin Thomas Kemongo.
Fangiri?
Thomas.
Franklin Thomas.
Oh, Thomas. Oh, afwan. Thomas. Muislamu Mkristo.
Mimi sipingi dini yoyote, ilhali mnahubiri injili yenyewe ya Mungu, mnaamini Mungu upo.
Kwanza sisi ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Tunafaa kuwa na umoja, si utengano.
Hatupingi dini yoyote. Kwanza Qur'ani imetukataza 16:25. Hatupingi dini yoyote. Nikikuuliza kama wewe ni Mkristo, ndio hawa wanaotuangalia wajue huyu anaongea na Mkristo ama anaongea na Mbudha au anaongea na mtu wa imani gani.
Sio kwamba ati tunapinga dini yoyote, hapana, wala hatulazimishi mtu yoyote awe Muislamu. Ni kwa hiari yake, akitaka anakuwa, akataa ndio. Si hata huyu nimemuuliza utakuwa Muislamu, akasema hapana, na ameenda amepumzika.
15.
Sura Nahali 16 Mei 25. Wala hatuje hapa ati kupinga dini ya mtu, hapana.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Aha. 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 Eh. Aha.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu
Eh. Yaani kwa njia ya kutukana dini ya mtu au kumtukana yeye huwezi kumvuta mtu. Sasa mimi sijatukana watu, ni vyenye nimemwambia huyu asibebeswe mzigo kuambiwa avunje madhabahu ambao hakuna mtu aliyejenga yale madhabahu.
na hakuyajenga yeye.
Na yeye hajajenga, anafaa ulize hii kitu nabomoa ni nini? Huwezi enda kubomoa kitu hujaona wewe mwenyewe hujajenga. Lazima uulize kilijengwa na nani na mwenye alijenga yuko wapi akuje abomoe yeye mwenyewe. Because wewe unabebeshwa mzigo ya watu wengine, sio vizuri. Wewe unafaa kuulizwa yako uliyoyafanya, yale uliyoyachuma wewe ndio unafaa kuulizwa. Hufai kuulizwa dhambi ya baba yako, hufai kuulizwa dhambi ya babu yako. Kwa nini uulizwe hiyo? Wewe unafaa kuulizwa wewe ulipozaliwa, Mungu alipokupa akili ulijua hii ni mbaya na hii ni nzuri. Kwa nini ulizini wewe? Hutaulizwa kwa nini babu yako alizini, hapana. Wewe ndio utaulizwa mbona wewe mwenyewe ulizini na Mungu alikukataza? Mbona uliiba na Mungu amekukataza kuizi? Ni wewe utaulizwa, sio madhambi ya watu wengine kubebeshwa, hapana. Kila nafsi itaulizwa yale iliyoyachuma. Ndio Uislamu huo. Hakuna kubebezana mizigo. Ati wewe ubebe mizigo ya familia yenu yote, hakuna hiyo. Hapana.
Amin na swali.
Lete sasa hiyo swali.
Okay, si tuelewa Mungu yupo.
Sasa kwanza wewe ni dini gani? Muislamu, Kristo?
Usione haya.
Ama huna dini?
Mimi Mkristo.
Oh, wewe Mkristo. Asante, ehe.
Na angeuliza kwanza kwa nini si tuitwa Wakristo?
Kwa nini nyinyi mwaitwa Wakristo? Mimi sina habari, labda unieleze, kwa sababu mimi naitwa Muislamu kwa sababu hii 238 Qur'an. Sasa wewe uniambie, si wewe ndio Mkristo alafu niambie mbona mnaitwa Wakristo? Wewe ndio ungeniambia mnaitwa Wakristo kwa sababu ya hii. Sisi tunaitwa Waislamu kwa sababu ya 238.
Na kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
alotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Tunaambiwa tukue na sisi Waislamu. Sasa kwa nini sisi tunaitwa Waislamu? Qur'an 22:78. 22:78 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
22:78. Ehe. Asante.
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ehe.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante. Kwanza kaka yuko wapi? Unasikia katika Uislamu hatujawekewa mambo mazito, ile mizigo imeondolewa. Ehe.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Eh. Ehe.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika hii Qur'ani mmeitwa jina hilo.
Ehe. Ehe. Eh. Sisi tumeitwa Waislamu na Mungu. Ndio unasikia mimi nakwambia mimi Muislamu. Sasa wewe ndio Mkristo. Ukiniuliza kwa nini mnaitwa Wakristo, wewe ndio ungeniambia mbona mwaitwa Wakristo?
Okay.
Si wewe ndio Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Kwa nini mnaitwa Wakristo?
Tuitwa Wakristo kwa sababu tuamini Yesu alikuja kuhubiri kuhusu Mungu.
Na unipe ushahidi.
Hapo ndipo disciples wa kwanza waliweza kuamini, waliweza itwa Wakristo, walitiwa kulikuwa nitwaje?
Tunakusikiliza.
Tuna
Ngoja kwanza tumsikize. Wacha tu ajibu. Si anajibu tu vizuri. Aha.
ako right, anafaa kusaidia.
Aha. Si wewe ndio umekuja na ukatueleza
Ndio tuitwa Wakristo juu tunaamini Yesu alikuja kutusaidia katika kufika kwa Mungu. Na tunaamini Yesu kwa kuwa kitambo hakuwa na hii mambo ya kusameheana, mwelewa hivyo, kulikuwa anaitwa naye, lakini akatuambia mtu samea, yaani tukuwe na roho ya umoja, amani.
ndio mkaitwa Wakristo.
That's why tunafuata hiyo mambo ya Yesu.
Alafu ndio mkaitwa Wakristo.
Tukaitwa Kristo.
Sehemu gani katika Biblia?
Andiko gani? Maneno mazuri sana umesema.
Maneno mazuri, because kuna watu wanapendanga kurefer.
Sasa toa
Unajua wasomi most of time ukiwaambia article fulani ya Kenya inasema ABCD, wanataka kurefer katika katiba ndio wajue hiyo article iko 102 ama iko 103 stroke what. Sasa iko wapi katika Biblia ndio Mkristo anayeona ama Muislamu arefer kwa kitabu?
andiko gani?
Wapi inasema katika Biblia? Si mimi nimekureferia yangu katika Qur'ani ili mtu akitaka kujua atarefer sehemu fulani. Umesahau eh?
Ya, lakini mimi nauliza tu hivi moja.
Ah, ndio nasema ya hiyo umesahau.
Hayo sijashika kitabu jenyewe.
Umesahau. Yesu kaka kasahau. 22:29 inasemaje kitabu cha Mathayo?
Hayo.
Kasahau, sio kutaka kwake. Kasahau.
Amesahau.
22:29.
Inasema kwa wenye kuandika. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Kumbe watu wengi wanapotea kwa sababu hawajui nini?
Mungu.
Rudia.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko, hamyajui maandiko.
Kumbe watu wengi wanapotea kwa sababu hawajui nini?
Maandiko.
So kuanzia kesho uende kusoma uyajue utuletee hapa. Sawa? Auliza swali yako. Ndio usipotee, unajua kasema. Sasa kesho usome utuletee hapa. Haya, lete swali yako.
Mimi kuja hapa nilisema sijakuja kubishana na nyinyi.
Wala sisi tumekatazwa kubishana.
Basi ndio hiyo.
Qur'ani, goja. Qur'ani 48:29. Unajua ukitaja kitu, sisi tumekatazwa kubishana. Qur'ani 46, ni sura Ankabuti wewe.
Ankabut 59.
29 29 46 Qur'ani. Tumekatazwa kubishana. Ukitaja neno naliondoa kwanza, kwa sababu Mungu ametukataza. Tukiona mahali kuna mabishano tunaondoka tunaenda, kwa sababu tukikaa pale tunapata dhambi. Mungu katukataza. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
Rudia ndio asikie tumekatazwa sisi Waislamu kubishana.
wala msibishane, wala msibishane, wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri.
Tumeruhusiwa kujadiliana kuzuri peke yake. Tukiona ubishi imeingia, afadhali tufunge tuondoke twende. Lakini kama tutajadiliana vizuri kwa uzuri, hiyo inakubalika. Because people talks ambao wanapata answers, lakini sio kubishana. Ukibishana hizo ni farkas, mtaanza kupigana nini, hiyo itakani katika dini. Mabishano X, lakini majadiliano yaliyo mazuri karibu. Lete swali.
Okay. Vile umesema tu hivyo, katika ombi la Yesu alisema Mungu yetu uliye mbinguni. Mbona tusije hapa hivi tukafunzane tukasema tu we abudu huyo Mungu mmoja mwenye unaelewa, kwa amani, kwa peace, kwa pamoja, sameana, tukue pamoja kuliko kubishana. Hii we ni nani? We ni Muislamu, we ni Kristo.
Nimekuambia hatubishane, bado hujaelewa, bado hujaelewa.
Mbona tusihubiriane tuseme tu sisi ni kimoja?
Unakwama wapi bro?
Sijui anakwama wapi. Tunaambiwa tusibishane, wala hakuna mahali tumebishana hapa. Sasa sijui wewe tunaelimishana, hata mzee anakukumbusha.
Wewe leta swali
Sijui umekuja na nosho gani hapa. Hakuna mabishano yote hapa. Watu unawaona wengine ni PhD holders wako hapa wamesimama. Kuna mtu ana bachelor zake hapa, naona amesimama hapa. Sio mabishano, twafundishana. Ndio nikakuuliza swali yako gani, nimekuambia tumekatazwa kubishana, hiyo tumeondoa hapa, tuko kufundishana. Wewe uulize swali nikufunze, kama hauna ndio hivyo.
la kidini.
Tuchukue nyingine ya kidini. Kuna mtu anataka kujua faida ya kwenda kwa choo na maji gani? Kuna mtu anataka kujua hii na hii na hii. Tunafunzana, hatubishani. Tafadhali usije na hiyo nosho. Na Biblia haijasema ati wewe ukae na mambo yako peke yako. Wewe ni kwamba hauamini Biblia. Biblia inasema ukuje hapa barabarani tena uulize. 6:16 kitabu ni cha Yeremia.
Yeremia
Hai, sijui sasa huyu tuanze kumfunza kuanzia mwanzo. Unajua yeye alipokuja aliona kama hatubishani. Ndio unaona mtu anauliza swali anapumzika. 6:16. Maswali lazima yaulizwe pole pole kwa hekima, kuelimishana. 6:16.
6:16 Yeremia nabii kwa wenye kuandika. Bwana asema hivi,
Sikiza tena, Bwana in capital letter Mungu.
simameni katika njia kuu
Na ndio unaona tumesimama katika njia kuu ya reli. Simameni katika njia kuu.
mkaone,
Tena ndio umekuja ukaona Na ndio nikakwambia uliza swali, kwa sababu yeye anasema uulize.
Mkaulize habari za mapito ya zamani,
Tena unauliza habari za mapito ya zamani, malizia.
iwapi njia iliyo njema,
Tena utauliza iwapi njia iliyo njema, malizia.
mkaende katika njia hiyo.
Mkaende katika njia hiyo. So vitabu vinakubaliana kuulizana, lakini sio mabishano.
Okay.
So we bado hujatupata, mbona tuko hapa? Hapa hatuko kubishana na mdini ya mtu yoyote.
Ndio hii swali yangu.
Sasa umepata swali eh?
Okay, ndio hii swali yangu.
Haya, kwanza vuta pumzi alafu upumue, usiwe na hasira. Mambo ya Mungu hayahitaji hasira. Hii duniani tunaishi miaka kidogo.
Sina sira.
Unaona miaka kidogo. Wewe saa hii sijui uko na miaka ngapi, lakini baada ya miaka kama 70 hivi hautakuwa, hata mimi sitakuwa. Duniani tunaondoka. So usiwe na hasira. Mambo ya Mungu yasikize polepole. Ukikubali utasilimu, ukikataa ahlan wa sahlan. 256 ndio aulize swali yake.
Mungu ndiye anajua mambo.
Alafu uulize sasa 256. 256. Chap chap hapo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Sikiza, hata kuingia katika dini hakuna kulazimishwa mtu.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Unasikia, ndani ya Uislamu hata hakuna kumlazimisha mtu kuwa Muislamu, ni kupenda kwake. Sasa weka swali.
Oh, kwa nini nyinyi, kwa nini Waislamu mnatakanga tuite Mungu Allah, ilhali sisi tunajua kama Mungu wetu aliye mbinguni kulingana na Biblia? Mbona tu mseme kama muabudu Mungu endeleeni, lakini mtaita tukili ya kwamba Allah ndio Mungu, na sisi tuamini Mungu ni mmoja na tunamuita Mungu
Asante. Swali yako nzuri. Mungu ni Kiswahili. Hivi mzungu atamuitaje?
God.
God, eh? Hivi mtu kama Mjerumani naye atamuitaje? Mjerumani Mkristo atamuitaje?
Na Mchina.
Na Mchina Mkristo atamuitaje?
Hiyo ni mambo yao.
Hauna habari eh? Asante sana. 3:9 Sefania. Si tunakuambia umuite Allah kwa sababu Allah is a unique word ambayo inatumika na Mjaluo, Mkisii, nani yoyote maadamu ni Muislamu. Ukipata Mkisii pale Kisii anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukitoka Kisii uende hapo Nyamira. Nyamira bado ni area ya Kisii. Uende Homa Bay utasikia Mjaluo Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukitoka hapo uende Kapsabet umpate Mnandi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukitoka hapo ukuje Central uende kwa Waluya wanamuita na jina moja, because it's a unique word, ili watu wote waweze kumtumikia Mungu kwa nia moja. 3:9 Sefania, asikie vizuri,
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
muonyeshe kwa maana hapo.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Mungu ila Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Asanti. Mataifa yote watarudishiwa lugha iliyo safi, wapate kumuitia Mungu katika hiyo lugha, tena wamwabudu kwa nia moja.
Moja.
Na ndio unaona sisi tunatumia lugha moja. Lugha moja. Kwa mfano mimi Kikuyu, huyu ni Msomali ali. Haya, huyu mwingine Mkisii, mwingine ni nini? Tukiingia kwa msikiti hakuna ati mtu atafsirie ule mwingine, hakuna, inatumika lugha moja, kila mtu anasikia.
Dunia nzima Mungu ni jina moja.
Nikitoka hapa niende China, China anasema chwa chwincho, lakini akiingia tu kwa msikiti Allahu Akbar, Allahu Akbar, najua anasema Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, naingia Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, naingia pale sina kifua. Tena Mchina ndio anaongoza ibada na mimi Msapere niko nyuma na sijui Kichina, lakini nasikia yeyote anayofuatilisha. Lakini wewe umetoka kaunti gani?
Kisii.
Kisii. Tuende na wewe hapa Kiambu Sunday, wewe huwezi abudu kwa sababu pale hakuna mtafsiri, utakosa ibada.
Utakosa ibada. Utakosa ibada.
Gayaraugo, gayarau, wewe na uko pale aye ningimegoteva abantu batonyorire au hakuna kitu utasikia. Lakini mimi nikienda Kisii pale town kuna msikiti, imamu Mkisii yuko pale, anaanza Allahu Akbar, najua anasema tufunge sala. Naona mimi napelekana naye pole pole, na mimi sijui labda Kisii, napelekana mpaka anamaliza salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, najua chochote anachozungumza kwa raha zangu. Nikimaliza natoka naenda zangu. Lakini wewe tukienda hapa kwetu Kiambu unakosa ibada wewe. Naona ndio inatumika lugha moja kuwaleta watu pamoja, na ndio unaona kwa msikiti hakuna tajiri wala siasa zinakubalika kufanyika katika msikiti. Na nyinyi mliporuhusu siasa, ndio unaona wakanisa siku hizi kidogo yamekuwa na mtafaruku.
Kwa nini mliruhusu penyo la watu kufanya siasa katika nyumba ya ibada? Inafaa kuwa ni nyumba ya ibada ya kumwabudu Mungu, hakuna biashara ingine pale kama msikiti. Wewe ukija msikitini hata uwe nani. Kwa mfano saa hii kuna huu mtu kama kiongozi mmoja hapa, Muislamu, wako wengi mawaziri utawapata. Akija kwa msikiti na msikiti imejaa, anaswali pale nyuma. Si ati mimi maskini niambiwe ati toka hapa kiongozi amekuja, hakuna hiyo katika msikiti. Na akimaliza hakuna siasa ati leo tuko na kiongozi mpatieni chance ni aende akafanya mkutano huko nje. Hapa ni ibada, mna respect mambo ya Mungu. Lakini wewe kiongozi akija MCA na wewe uko pale mbele kwa kiti utaambiwa aise kidogo tumruhusu kiongozi hapa. Ama sio hivyo? Tusidanganyane. Wewe MCA akija tu utaambiwa kidogo tafadhali pale nje kidogo MCA aketi hapa. Lakini kwa msikiti hata waziri akija, alikuja mtu alikuwa anaitwa Omar Bashir, alikuwa ni rais wa Sudan wakati huo, wakati wa Mwai Kibaki. Alikuja akaswali msikiti wa Randes. Randes iko hapa Gikomba kama unajua pale area ya Gikomba. Alipokuja ilikuwa ni Ijumaa. Alikuja Omar Bashir akapata msikiti Ijumaa imejaa, imebaki pale kwa faranda. Omar Bashir aliswali pale kwa faranda, na ni rais wakati huo anatawala Sudan. Alikuwa na uwezo na nguvu sana, lakini akifika kwa msikiti is an ordinary person.
Hata Abdullahi Walde wa Senegal ya Moi alisalia hapo jamii hapo nje.
Tena nje, because tukiingia kwa Mungu zote tuko the same. Anayeheshimika sana katika Uislamu, Qur'an 49:13. Sio unaheshimu mtu kwa sababu ati ana pesa, hapana. Pesa ni yake, ni kweli, lakini tukija kwa Mungu anayetambulika zaidi kwa Mungu ni huyu. Sikiza habari. Na lao nyinyi mungefuata hii mungekuwa wazuri, hamungekuwa na wasiwasi nyingi. Lakini leo hata wewe ukiwa mchungaji tu ukimuona MCA ndiye ameingia unasema hakuja hapa kwa sababu najua chondo kitakuwa kizuri kidogo itanona kabahasha.
Kuna bahasha ita
Kuna watu waelewa Mungu.
Unaona? Haya, sikiza.
Kuna watu waelewa Mungu.
Kuna wengine wanakataza eh?
Kuna wengine watakata. Kwa hivyo kuna mambo ya kusema sisi hapana.
Basi kama kuna wale wanakataza ni sawa. Mimi sijasema ndio nikakuuliza kama wewe ungekuwa mchungaji, unaona?
Ukisema sisi tunajua Mungu
Na nimeona wengine ndio hivyo, tusiende huko 49:13 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu basi, msikisio mkejeliane.
Enyi watu. Sio unakejeli kabila ya mtu. Yaani katika Uislamu huwezi ona ati kabila yako ni bora kuliko kabila ya mwingine, kwa sababu hakuna mtu aliandika barua azaliwe kwa ile kabila alizaliwa. So ukikejeli mtu unamkejeli Mungu. Malizia.
Inaendelea kusema hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Yule ambaye anaheshimika ni yule anayemcha Mungu zaidi, na anayejua yule anayemcha Mungu zaidi ni Mungu peke yake anamjua, kwa sababu hiyo ni mambo yako rohoni mwa mtu. So wewe huwezi kumwambia huyu ndio special, hapana, anayejua ni Mungu. Na nielewa? Haya, na najua watu wanataka kusilimu. Tulia tulia dakika moja.
Acha nimalize.
Watu wengi hapa wanataka kusilimu. Nani huyo anataka kusilimu? Swali nayo kuna mtu anataka kusilimu.
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize.
Mtu wa kusilimu, time ndio hiyo. Manake tusije tukawafungia watu wanaotaka kuwa Waislamu.
Bwana, wakati ndio huo bwana.
Anayetaka kuwa Muislamu time ndio hii.
Swali moja alafu endelee.
Kunaye anayetaka kuwa Muislamu? Dada yetu, nafasi iko ya kuwa Muislamu. Hakuna anayetaka kuwa Muislamu. Haya, juu ya time wacha tupatane kesho. Naona nimekupa time vizuri. Wewe na wewe utakuja kesho. Time nayo imekimbia, tumeenda kusali. Lakini karibuni katika Uislamu. Karibuni sana. Haya, salamu alaikum warahmatullahi. Oh, ni wewe. Haya, wacha tumsilimishe huyu. Anataka kuwa Muislamu. Karibu hapa. Tumalize. Mimi najua watu wengi hapa wanataka kusilimu. Nyanyua kidole hivi. Asema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo bila kulazimisha na mtu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
bila kulazimishwa na mtu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Mwenyezi Mungu niongoze nife nikiwa Muislamu.
Karibu sana katika Uislamu. Mwanzo ulikuwa unaitwa nani?
Allahu akbar.
Brian
Brian. Brian nani?
Njala, Wanjala, Wanjala.
Wanjala. Wanjala mtu wa Western eh? Mtu wa Western huyu. Hii nini? Wanjala inabaki. Hii Brian ndio tunaondoa. Ungependa jina gani katika Uislamu? Uislamu kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Zakaria, Musa, Ibrahimu, Ismaili, Isaka, Daudi, Suleimani. Majina mazuri mazuri ya manabii tunachukua. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Nikicha msikitini huko ndo ndakuambia huko.
Oh, ndio utachagua jina. Asante sana, vizuri sana kuchagua jina ndio tujuane inshallah. So karibu sana, tuende pamoja kwa msikiti uwe nini, tuweze kuangalia utaratibu. Hao Waluhya wengi walikuwa ni Waislamu. Kama unasomanga historia ya Kenya, kuna mtu alikuwa anaitwa
Na bongo mumia.
Nabongo Mumias. Na ndio ukienda pale Mumias unaweza dhani uko Saudi Arabia, misikiti imejaa hivi. Wale ambao wameenda Western wanajua imejaa hivi, na ujue hiyo ni karne huko wazungu wakati walikuwa hapa 18th century huko Nabongo Mumias huko walikuwa Waislamu hawa Waluhya, walikuja wakitolewa pole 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 pole, lakini rudini katika dini yenu ya haki, sawa eh? Nani mwingine naye anataka kuwa Muislamu? Ni free, hakuna 500 ya nini, karibu ya registration. Karibu kaka, ni free. Oh, asante sana. Kesho basi inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.